Nisikilize, nahitaji filimbi yangu. Kipindi na kuazima filimbi yangu, uliniambia unaenda kwenye shughuli zako. Ulivyoichukua filimbi yangu haujairudisha. Nilivyokufuata ukaniambia filimbi imepotea. Nisikilize, tuliahidiana kabisa utamtoa mumeo na ukanikimbia. Tumekutana leo, nahitaji filimbi yangu, nahitaji filimbi yangu.
Ah, blaza samani.
Bila samani vipi?
Ah, mimi nimepotea. Nilikuwa natoka kijijini, nimekuja Dar es Salaam. Nilikuwa nawasiliana na blaza yangu, bahati mbaya simu yangu ikazima chaji. Ah, kwa kifupi hapo sijajua sasa yuko wapi. Nilikuwa naomba msaada unisaidie.
Lakini sasa hata mimi mwenyewe natokea mkoani hivyo hivyo. Sijui umenielewa. Ila uzuri wenyewe mimi huku ni mwenyeji kidogo, kwa sababu naishi kwenye geto langu kama kifamilia fulani ndio tunapoishi sisi.
Naomba ukanihifadhi siku moja tu. Mimi kesho nikiwasiliana na ndugu yangu atakuja kunichukua pale kwako. Siku hii moja tu.
Sawa, lakini isije ikawa kimavi. Tunajua hapa ni mjini, mtu anaweza akaja kuomba msaada kwa ustaarabu tu, alafu mwisho wa siku akanitafutia kesi mimi.
Ah, so blaza unavyoniona, mimi naweza kama mtu wa kimavi kweli?
Hapana. Mtu mbaya hajulikani wala hana rangi. Sema tu nifanye tu ustaarabu wangu wa kukusaidia.
Ah, mimi nitashukuru sana. Nitakushukuru sana.
Tunaweza tukaondoka.
Sawa.
Toka bana.
Nisamehe.
Ah, nikusamehe nini?
Naomba unisamehe.
Toka. Wewe mwanamke huyu kutunza ndoa yako bana. Toka. Shika.
Nisamehe bana.
Wewe nani akusamehe? Nani akusamehe? Nimeshakwambia shika begi yako uondoke. Sasa unanisikia vizuri wewe?
Mungu, kwani mimi nimekosea nini? Hadi unanifukuza hivi na mabegi nje.
Mimi ni mwanaume, natakiwa nionekane kama mimi ni mwanaume kweli. So, kuna mambo mengine ambayo wewe unayafanya mimi unakuwa yananifanya mimi mpaka naonekana wa ajabu huko mtaani. Hebu huu mwaka wa 4 sasa hivi hatuna hata mtoto. Alafu nasema nina mke.
Kwa hiyo mimi ndo napanga kupata ujauzito.
So unapanga
Kama sio Mwenyezi Mungu ni mimi tena.
Tatizo mke wangu umeendekeza ushirikina sana mpaka unasababisha hapa mwenyewe siendelei. Mwaka wa 4 nimepanga sasa hivi. Sina hata baiskeli na umiliki hapa nyumbani. Ha? Hawa mama mwenyewe anafanya tu kunihudumia kodi yenyewe shida kulipa. Unaona, kwa sababu ya ushirikina wako, sawa?
Mimi tena nimekuwa mshirikina.
Ndio.
Miaka yote hiyo nilikuwa naishi na wewe ulikuwa hujui kama mimi mshirikina, umeniona sasa hivi.
Wewe ndio chanzo cha mimi kuto kuendelea. Huu mwaka mimi nimepanga. Sina hata kusema kwamba namiliki hata baiskeli sina. Kwa sababu yako wewe, mambo yako ya kishirikina shirikina hayo yanasababisha mpaka mimi nakosa maendeleo.
Sasa unanilalamikia mimi masuala ya maendeleo kama wewe mwenyewe sio mtafutaji, mimi nitajuaje?
Mwenyezi Mungu hawezi kuangalia kwa sababu wewe ni mshirikina, ndio maana hata mafanikio hatupati. Mimi nataka kuona usitaki kuona tena nyumbani kwangu, sawa? Yaani ukirudi tena nyumbani kwangu utanitambua mimi ni nani, sawa? Naomba uondoke. Ondoka, ondoka, fanya haraka. Na nisije nikakuona tena nyumbani kwangu. Unanielewa mwanamke wewe? Atia huruma hapa.
Poa. Karibu, hapa ndo magetoni mwanangu.
Nashukuru sana.
Kwa happy.
Na mimi niingie?
Ingia.
Vipi shoga yangu, kwema?
Hata sio kwema shoga yangu. Si unaona tena na mabegi. Mimi hapa nimechanganyikiwa, yani sielewi hata naenda wapi.
Unajua kuwa na begi sio shida. Yaani unatoka sokoni au unatoka kwenu umepewa notice?
Yaani hapa namaanisha nimeachika shoga yangu. Shemeji yako hanitaki tena.
Hey. Umeachika? Tatizo nini tena?
Anasema mimi sizai, mimi mchawi. Sasa sijui nimemfanyaje mpaka nimekuwa mchawi kwake.
Sasa hapo unajua ni yani kama unanikatisha katisha tu hivi. Uchawi, sijui kukuchoka.
Yaani unajua sijakuelewa, inabidi tu unipe kwanza yaani mlolongo kamili, imekuwaje kuwaje?
Yaani hapo unaponiona ndo nimetoka kufukuzwa huko. Natembea hapa sijui ninapoenda.
Hivi shoga yangu, una muda gani katika ndoa yako?
Na miaka 4.
Miaka 4. Yaani unaongea tu kirahisi miaka 4 shoga yangu kweli? Hivi unajua kama ni tatizo hapo? Eh? Sikiza nikwambia, miaka 4 ni mingi sana. Eh? Mtu mwingine kashazaa mtoto na sasa hivi sijui, yaani tuseme sijui mtoto sasa hivi sijui ana miaka 2 sijui 3. Umeelewa eh? Tangu ndoa yako mpaka sasa hivi miaka 4, una udongo, una ndimu, una limao. Ah, shoga yangu sio vizuri hivyo. Hata kwani hutaki kumzalia mwenzio kwanza?
Hii kutokupata mtoto ni mipango tu ya Mungu. Hadi rafiki yangu na nizi yake.
Sikia nikwambie. Hata Mungu mwenyewe anasemaje? Jisaidie usaidiwe. Umeelewa eh? Au ulianza kujisaidia mpaka Mungu akusaidie? Mungu wewe mwenyewe hujaanza kujisaidia, Mungu atakusaidia vipi? Alafu kitu kingine mimi ninachokiona hapo, inawezekana kweli ukawe mwanga.
Shoga yangu, kupata si kila mtu anaweza kupata. Mwenyezi Mungu hujui kanipangia nini. Huwezi kuniambia mimi mwanga. Nakwambia ukweli, mi hayo mambo hata siyajui. Yaani sijui hata mnaongelea masuala ya mwanga sijui ya nini, mi siyajui. Nashangaa mnaniambia hivyo. Naona una maneno ya kuniambia mazuri hata ya kunifariji. Kwa heri, tutaonana.
Blaza, hapa duka liko maeneo gani?
Ah, nataka kwenda dukani.
Yeah.
Utazunguka hiyo nyumba hii, utazunguka hivi. Ukishazunguka unaonyesha moja kwa moja. Utakutana mkono wa kulia duka. Hapo hapo.
Sawa.
Hapo haina shida.
Dada vipi? Mbona una mabegi?
Mimi kakaangu, unavyoniona hapa nina matatizo. Mume wangu amenifukuza. Na hapa nilipo sijui pa kwenda.
Pole sana. Sasa mbona mwanamke mzuri una kasoro gani mpaka akufukuze?
Yaani ni matatizo tu madogo madogo, ameshindwa tukakaa chini tukaongea, lakini ameona sifai akanifukuza.
Okay. Pole sana. Kwa hiyo hapo unaelekea wapi?
Sina hata pa kwenda kakaangu. Kama utaweza kunisaidia nitashukuru kweli.
Okay, sawa. Mimi kuna baba zangu nakaa naye pale. Twende tuongozane. Nikajaribu kumwambia kwanza shida iliyokukuta. Kama atakubali basi nitakupa msaada.
Nitashukuru kweli kakaangu.
Tuondoke basi. Ah, blaza. Ah, nimekuja na mgeni. Mgeni mwenyewe ndo huyo hapa kama unavyomuona. Ah, huyu mgeni shida aliyokuwa nayo huyo ndo shida niliyokuwa nayo mimi. Yaani na yeye anahitaji msaada kama ulivyonisaidia mimi hapa. Sasa nilikuwa naomba blaza umpokee huyu, tumstiri ndani ya siku 2 au 3 hivi ili apate naye hifadhi.
Okay. Chukua mabegi peleka ndani.
Kwani hao jamaa wanajuana? Hapo wameenda wapi? Mara ya kwanza maka walikuwa wanaangaliana sana. Hao watakuwa wanajuana. Sijui. Ngoja. Ngoja kwanza.
Nisikilize. Nahitaji filimbi yangu. Kipindi na kuazima filimbi yangu, uliniambia unaenda kwenye shughuli zako. Ulivyoichukua filimbi yangu haujairudisha. Nilivyokufuata ukaniambia filimbi imepotea. Nisikilize. Tuliahidiana kabisa utamtoa mumeo na ukanikimbia. Tumekutana leo, nahitaji filimbi yangu. Nahitaji filimbi yangu.
Sawa mkuu. Nakuelewa. Nipo radhi kufanya chochote kwa hapa nilipofikia. Na nitatoa ushirikiano kwa 100%.
Nataka nisikie kauli moja. Uko tayari kumtoa mumeo ili niweze kupata filimbi yangu?
Sawa mkuu. Nipo tayari kumtoa mume wangu kafara. Na nitatoa ushirikiano wa hali ya juu.
Safi sana. Nafurahi kusikia hivyo. Karibu nyumbani.